Hello, good people. Welcome back to KenTech Construction, whereby here we talk about construction related issues. And once more, my people, I'd like to thank you for your good, nice, continuous support. So today, I'm still in Nambale, Busia, where I was doing a 3-bedroom semi-permanent plastering house. Na project tulianza plastering na semi-permanent iko na procedure yake, and I would like to take you through all the stages ili muweze kuelewa how the transformation of this house is going to take. Na hii nyumba itakuwa ni maridadi and wengine wenu mtakuja kushangaa, is this really a semi? So hii nyumba itakuwa sawa, itakuwa amazing, and I know you will need this type of house. So a semi permanent, when it comes to plaster, hapo ndio now you are now introducing the cement issue. So hapo huwa iko na challenges zake. Why do people think kwamba semi inakula mchanga mingi in terms of plaster? Let's learn ili tuweze kujua inakuwa aje. So building a semi-permanent house comes with phases, and normally we have phase one where inachukua kitu tunaita erecting the house, kuchimba mashimo, kusimamisha nyumba, kugonga fito, kuweka matope, then kuweka mlango na madirisha na kuweka mabati. That is phase one done. So phase two on a semi permanent, kwa ule ambaye nimewahi tumia quotation ama ule ambaye ni keen follower, phase two, it's now where the cement comes in phase. Hapo sasa ndo kunakuja na kitu tunaita sand, ballast, cement, okay, chicken wire or coconut and chain link. Nowadays mimi I induce chain link. I use chain link for extra stability of the walls to make sure kwamba mambo yote iko sawasawa. So even if you look keenly closely, unaona hizi madirisha, this is chain link. Okay? Hii chain link huwa ni urefu ya futi 6, naweka alafu pale juu nakata tena ingine naongezea. Okay? To make sure I come out with a good finished structure. So this house ambayo ilichukua 90 pieces of mabati is a 3 bedroom semi permanent house ambayo nimeijenga in the county of Busia, a place called Nambale. So hii iko hapa na imekamilika. Let's now talk about the plaster. Semi permanent, its plaster is somehow different compared to the permanent houses because a permanent house, fundi akiingia kwa ukuta kupiga plaster, anaanza kupiga na ndio anamaliza. For instance, hapa kuna hii wall, hii ni ya permanent wall ilipigwa plaster, this is a perimeter wall, unaona immediately unapiga, immediately unamaliza. But that is the opposite of a semi-permanent house. On semi, we have to do what we call booming. Booming is the first phase of plastering. That's why most people do say kwamba inachukua simiti mingi, because you have to do the booming. Booming, it's like straightening the wall. You have to make sure the wall is straight before you start adding the finishing part. So first you straighten the wall, unatumia mchanga, and if you are in a position yenye unaweza tumia pata ile quarry dust, to me I can say it will be much better if you can access quarry dust. Then tunachanganya mchanga, simiti na quarry dust, inaweza kuwa mzuri sana. Okay, ina avoid the amount of sand inaenda hapo. So we do booming, tunapiga mchanga alafu inashika. At first tunaweka hii wire, hii chain link. Chain link inaleta ile boundary between the mud and the cement wall so that ile mud zikiwa na breaking sometimes in future haziwezi sukuma hii wire because wire imeshikana all along the wall, haziwezi sukuma wire. Thus wire ina protect the cement or our mortar from cracking and falling as particles. So hiyo inatusaidia sana. So tunafanya booming, tunapiga hii mchanga, tunaiacha inakauka. Again we redo the plastering, it's like a semi plaster, then tunaiacha ikauke. Hii ukiharakisha semi permanent, you won't come out with good results. So hii tukishaipiga hivi, tunaiacha ikauke. It has to dry until it turns somehow whitish. I think kwa wale mnajua simiti kama imekauka Inakuja inakuwa whitish like that wall. I've talked of that wall. Hivyo hiyo sasa imekauka. So we start by booming the outside wall. So then tunaacha hii wall ikikauka, tunaingia sasa kufanya booming inside. Okay? So wakati tunafanya booming inside, nje inakauka mpaka ikuwe whitish, na haikauki bure, it dries with curing because the treatment of cement is water. Okay? Simiti haikauki na jua, inakauka na baridi. That's why when you buy cement, ukistore under a dry place, the cement will be okay. Na ukistore mahali kuna ubaridi, a cool place, haitakuwa sawa, haitaki ubaridi. So even if it is booming, we make sure that we do what we call proper curing. So one thing I would like to tell you, mimi Ken, ama wacha nijiite kama I am a honest man. So when you send me to do your project, I'll make sure I'm doing your project the way it deserves. Just look how smart, how nice, how beautiful these mabatis are. Hii yote ni client alinituma. I bought the mabatis and I brought them on site. You can see how excellent and how good the roof is. As I normally say, roofing is roofing, be it of a semi or a permanent house. Roofing is a finishing, na hiyo haina kitu ingine. There is no makeup on a roofing. So if you do roofing, make sure your roof is perfectly and well done. So this is what I did here. Now I'm doing what we call plastering and I've started with booming. Okay. So hii booming tukishaifanya hivi, tuna make sure inatusaidia ku straighten the wall. So when the wall becomes straight, we leave it to dry. Now hii wall tunaichukua sasa iko in a position now of a plastering. Okay, so from that point, now that it is straight, you can just check by this one. Naona hii kuta sasa iko very straight. So once we have straightened the wall, then we come over with what we call this one here. The wall is now straightened. Okay, so when the wall is straight, now we come over with the finishing part. So the finishing part, it will be involving, itakuwa sasa ni kama ile ya sasa inakuwa ni kama ile tu wall ya permanent. Now tunakuja tunakoroga tena mchanga, alafu tunaanza kupiga plaster. Now we do the plastering with the finishing all together. Okay? Tunapiga mchanga tukieka na tunaweka na ile finishing. Tunatumia what we call our tools. We have the gurumala, we have the steel, and at that point is the point where we usually also introduce our finishings. We have different on semi, you come on with your finishing you want. So hapo kwa semi huwa mostly narudi kuuliza client, umetaka tuweke nini? Tunaweza iweka ikuwe ukuta plain ipakwe rangi, tunaweza iweka ikuwe rough cast, okay? Tunaweza chora key na tunaweza fanya whatever ile inapendeza client. Hapa kwa dirisha huwa tuko na moldings zile tunafanya. Pia I come in discussion with the client, namuuliza client, the way uliniona mimi Ken ukafurahishwa na kazi yangu, is there any finishing that ilikufurahisha? Then the client anakuambia hii ndio mi nataka, hapo kwa madirisha fanya hivi, hapo kwa corners fanya hivi, hapo kwa mlango weka hivi, that's what I want and that's what I does, because mimi siwezi kukulazimisha na finishing zangu kwa hii nyumba and you are the one who's going to stay in this house. Mimi nataka nikitoka you be comfortable with your structure. That's what I normally does, making sure that I serve you and I serve your needs. Mimi sileti, mimi yangu ni ujuzi and advice, but now the design inatoka kwako. So me I'll advise you, hii itakuwa sawa na hii haitakuwa sawa. So like this one, look at the windows ziko sawasawa. Now after finishing hii wire, wengine watauliza, by the way, Ken, hii wire iko kwa dirisha itabaki hapo? No, tunangoja hii booming i dry. Once the booming is dry, tutakata hiyo wire vizuri and we do finishings on those windows. My people, me, I'm grateful to this client. I'm grateful to the Lord that ameleta funds. Now Client amefanya effort akapata funds. Sasa tunafanya hii nyumba finishing ili tuweze kuona what a finished product of semi will look like. So what I wanted to tell you about this house, hii nyumba ni kubwa. Hii nyumba ni kubwa. Some of you mmejenga permanent houses but hata hazitoshani na hii nyumba. This house is very large. Ni nyumba kubwa. It comprises of those three bedrooms, a large dining, a sitting room, a veranda, a front and back veranda, a store, a kitchen with two bathrooms. Unaona hii nyumba ni kubwa. I have a plan which looks like this house, ile ambayo nilichora kutokana nayo because this is a big house, you need to have a plan before you build. So ile plan niko nayo ya hii nyumba iko hapa, and if you ask me, hii nyumba ya Nambale, I'll send you the house and I send you the plan where nilitoa hizo partitioning vile ziko, na it's just mostly just like a most commonly used plan and partitionings of the house. So hii iko sawa, iko maridadi. Ndani ya hii nyumba now tunatengeneza in a way that we are straightening the wall because as I said, huwa tunaweka mchanga kidogo ya kuziba zile fitos ili tupunguze ile material ya cement na sand ambayo hiyo ukuta ita consume. So ukianza tu kupiga kwa ukuta bure yenye haijanyoroshwa, utatumia a lot of materials na hiyo itakuwa ni itakupeleka hasara. As you can see inside, sasa kuna nyoroshwa. My team of experts wale na work now, my comrades wanaendelea na ndani. So I think today we'll be focusing on booming mostly. Okay, so here it is. So this booming, we also use what we call waterproof cement. Tunaiweka pia kwa hii mchanga because provided that hii nyumba haikuwa na foundation, na nyumba ikiwa na foundation huwa tunaweka ile polythene ina act kama damp proof. Now that this one haikuwa na hiyo, wakati tunakoroga floor tunakoroga na hiyo polythene, na wakati tunapiga plaster ya nje tuna include what we call waterproofing cement because we want to protect that damp isitoke chini kwa ground ikuje iingie ipande kwa ukuta, so ukuta ishinde ikiwa baridi ama ishinde ikiwa na repair, kwa sababu itakuwa inamea zile, how do you call them, mtanijibu hapo kwa comment, zile za green. Okay, so that's why we normally use that waterproof and also polythene on the floor. So hapa kwa pavement, after we have finished with the job, tutaweka pavement hapa kando, nayo pia tutakoroga na hiyo slab. We also include anti-termite treatment, alafu pia naweka kitu tunaita karatasi ndio nikoroge na ninaitengeneza mimi na kuacha ukiwa na kitu kilio sawa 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 kabisa. So we've done booming on all the outside wall and now the next stage tunaanza kufanya booming inside. Booming from inside itatusaidia sawa, we give the outer side enough space, enough time to dry, kwa sababu simiti huwa haiharakishwi. As I said, semi permanent inataka utaratibu, so we'll be leaving the outer part, will be giving it some time to dry wakati tunaendelea na kufanya ndani. For all that I'm doing that, I'm not buying time. What I'm doing, I want a good finished product for you because as I said, this house involves a lot of money. And also on semi-permanent, on a permanent house, mostly miscellaneous comes in if you are building on a slopey ground, and also, but on a semi, it is likely that you will have to incur some miscellaneous because oh, this is a semi-permanent house. So you will have to incur some miscellaneous lazima kwa sababu here you can't just predict kwamba hii ukuta itakula mchanga wilbari tatu. This is a semi permanent wall, inaweza kula wilbari nne ama tano. Okay, this is a semi permanent house, so inaweza pata imepitisha the material yule you have projected, but right now We trust in the quotation ile ambayo nilitoa, and we are working under that quotation. The quotation which I'm working under right now is 150 bags of cement. This house haikuwa tumeikoroga, so that cement we are expecting to koroga ndani floor, kupiga ndani the walls and doing some finishes. So in case of any addition, I'll be just telling you ili muwe content mjue hii nyumba inakula nini. Hii nyumba inakula chain link. Chain link inakula 5 rolls of chain link outside na inakula again around 6 rolls inside. Mostly hii nyumba ya semi permanent ndani huwa ni kubwa kutushinda nje. So we usually prefer kuanza na ndani. That's why hapa nje tumeanza tu na booming, alafu tutarudi ndani. Inakula sand, nimeshaleta 12 ton tippers. I've brought already 6 of them. 12 ton tippers, I've brought already 6 of them and I'm waiting to see, but I'm expecting kwamba itatosha. We have ballast and murram. We also have polythene, water, nails, ventilations, alafu we have conduit pipes. In this project, iwe semi, iwe permanent, we usually induce conduit pipes at the earliest stage possible, ili usije tena ukarudi nyuma kuanza kubomoa when time of wiring comes. So tunaweka conduit pipes kabisa kabisa. That one we normally just huwa tunaiweka due to the experience we have on this project. We know ni wapi socket inahitajika, ni wapi light inahitajika, ni wapi kitchen itakuwa, so tunajua mahali pa kuweka. So tunaweka hizo switch boxes and the conduit pipes tunaziweka. But the difference about a semi-permanent house and a permanent one, on a semi you have to finish the booming so that now unaweza weka what we call plumbing piping. Huwezi weka plumbing before booming. You have to finish the booming because now booming will have given you the face of the house. Itakuwa imeleta sasa sura, imeleta sasa kila kitu, imeleta now the depth. Sasa plumber akija anajua the depth ya kuweka pipe, isije ikaingia ndani sana, ile point ukapata iko ndani, unafungua tap ndani ya ukuta. So after we have straightened the wall like this, now ule mtu plumbing anaweza kuja aiweke, na electrical pia hiyo nayo tunaweka. Now we dust na tunaacha kazi ikiwa sawa. I know lazima kila mtu ako na maoni yake, but what I know of this house is that the house will be smart, and even right now it is smart. Okay? Nyumba iko safi, nyumba iko sawa. So we'll be continuing with the process and I'll be giving you more updates about this because most people wanataka kuona semi inaisha aje, na hii naamini kwa ujuzi na Mungu kwamba nitafanya kazi ikuwe sawa. So thank you, my people. Thank you for being with me as I continue with this project, and may God bless you. Be blessed. Have a nice day.